Nikwambie hivi, hawa sasa hivi wanaongea propaganda ni baada ya kutaitiwa. Serikali sasa hivi iko makini na sanaa, ndio maana wanaogopa nini? Serikali. Ndio maana sasa hivi unaona Diamond anasema nimewachia free kabisa. Kwa nini hukumwachia free Harmonize? Harmonize naye huku Ibra nimemwachia kwa roho safi. Kwa hiyo wanateseka na zile nini, roho mbaya.
Kwenye tasnia yako sasa ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa naona mambo yamekuwa mengi sana. Kuna vijana wako wanajiondoa kwenye lebo, lakini pia Ibra alijiondoa na mwisho wa siku akamwomba msamaha kwamba yale niliongea naomba unisamehe. Anamwomba msamaha Harmonize Konde. Lakini pia lebo ya Konde kwa sasa haina msanii yoyote. Tatizo liko wapi? Lebo hizi sasa hivi ambayo at least na wasanii ni lebo ya WCB. Kuna lebo ya Alikiba haina msanii mmoja tu, lakini pia hatusikii kama ikifanya kazi vile kama ambavyo kwa Diamond Platnumz. Karibu.
Issue ni kwamba kama ulivyoanza kuniambia kuhusu viongozi wa Afrika kuwa na roho nzuri. Tatizo la Tanzania, hizi lebo zote unazozisikia, TV na radio unazozisikia, hawa wasanii sio mali zao. Alikiba kafungua radio, sijui Diamond kafungua radio, sijui nani kafungua radio. Kwa hiyo roho mbaya, uongo huwaga utawali, ukweli ndio unadumu milele. Ndio maana sasa hivi unaona Diamond anasema nimewachia free kabisa. Kwa nini hukumwachia free Harmonize? Harmonize naye huku Ibra nimemwachia kwa roho safi. Kwa hiyo wanateseka na zile nini, roho mbaya.
Diamond Platnumz alisema kwamba mtu akinifanyia ubaya huyo ndo nitamlipisha, lakini tukiwa tunaishi vizuri nitamwacha, kama ambavyo imetokea kwa Mbosso. Amesema Mbosso sikumlipisha, Lava Lava sijamlipisha chochote.
Nani Max, usinichoshe sana, umekuja kuniamsha. Nikwambie hivi, hawa sasa hivi wanaongea propaganda ni baada ya kutaitiwa. Serikali sasa hivi iko makini na sanaa, ndio maana wanaogopa nini? Serikali.
Oh.
Harmonize asingetoka Wasafi bila Magufuli.
Oh.
Kwa serikali inajua michezo yao, ndio maana wanafanya nini?
Okay.
Wanajifanya nimemwacha Mbosso, sijui nimemwacha Ibra, nimemwacha kwa sababu serikali inachotaka sanaa ikue,
Sikudidimiza msanii
sio kudidimiza msanii mwenzako. Serikali ilishajua wewe unamuua MB Dogg kisanii, unamua Zaidi Anthony, unakaua Kaibla, unataka kumua Rich Mavoko, wewe ni nani? Kwa hiyo muda wao wa ujinga umefikia mwisho, na ndio maana sasa hivi kuna bonge ya ngoma Rayvanny, Harmonize na Mario, uone hilo dude.
na Mario Pele.
Sasa hivi Ibra mwenyewe amenyanyuka, Hans Stone amenyanyuka. Yaani sasa hivi wasanii wote sasa hivi hawakubali unyonge.
Okay.
Kwa hiyo akina Said Fella, akina Babu Tale, sio akina Joseph Saka, acheni ujinga. Yaani utashangaa tu hata watoto wamekupitia kama upepo.
Wafanye kazi.
Yes. Acha kudhulumu watu, acha kuonea watu, wewe ni nani? Mwisho wa siku unakufa vibaya. Mimi wanahangaika Lake Clouds, East Africa TV na radio, EFM, Magic Channel 10. Wanahangaika tu basi sikike mpaka Star TV Mwanza, Kiss FM Mwanza, Radio Free FM Mwanza. Kwani hapa unavyonioji wewe Maks Media, si mpaka Marekani wananisikia?
Na simu ni nyingi za Marekani.
Sasa comment nyingi Ufaransa wapi huko, Asia wapi?
Ufaransa nini? Ungesikika kwenye redio ni Tanzania tu.
Tanzania tu.
Kama hajalipia kingamuzi.
Sasa ujali vya kinyauzi kwisha hakuna doli inayotawala mie.
Kwa hiyo tufanye nini ili mziki wetu wa Bongo Flava uendelee kukua siku hadi siku? Kwa sababu hivi karibuni hapa tulikuwa tumepigwa gepu na Singeli. Singeli na wewe unakuja kwa kasi, lakini Bongo Flava wafanye kitu.
No, unajua mimi sasa hivi sio mgonjwa, natoka, si ndio? Toka wiki kabla mechi ya Simba Tulivyopigwa, mimi ni Simba damu. Natoka. Kila unakoenda sasa hivi Singeli.
Singeli.
Yes, nyimbo Zuchu sikaimba naye Singeli. Diamond sana Singeli. Mbosso sana Singeli. Kwa nachomaanisha Tanzania. Tena ili ni BASATA mjue mziki wa Tanzania ni Singeli.
Okay.
Bongo Flava piga Singeli. Sio kesi. Wasanii wa Singeli wao wamejiweka sana kwenye loko. Wanachotakiwa tu video iwe very ex milioni 10 ili zipigwe Trace TV, zipigwe Naija TV, zipigwe wapi? Hapo ndio mziki wetu. Sababu toka miaka ya nyuma nasema Tanzania tuna mziki Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu sasa amekubali nini? Kauli yangu. Kwa hiyo sasa hivi ni Singeli.
Ulizungumzaga sana maanake kwamba Tanzania tuna icon yetu.
Yes. Yes.
Lazima tuna icon.
Yes. Hata nani? Oliver Mtukudzi ule wa Zimbabwe. Sasa alikuja hapa akawa posta. Kafanywa press conference na waandishi wa habari. Alikuwa kuna Bagamoyo Festival. Anaenda hapo akasema Tanzania hamna muziki wenu. Sasa hivi ni marehemu. Ndio legendary gwiji la Afrika Oliver Mtukudzi.
Mtu maana kabisa.
Yes, sasa hivi ameshafariki. Alisema Tanzania hamna muziki wenu. Sasa wewe nikwambie Max, yalikuja makirikiri, wanatokea Botswana, Zimbabwe wako pale jirani, mbona hawajaiga makirikiri?
Tanzania tukaiga.
Tanzania kaiga huko. South Africa wako pale hawajaiga. Sasa Singeli is ndio bendera yetu. Singeli ndio muziki wetu. Bongo Flava imba Singeli. Wasanii wa Singeli ongezekeni hivi. Ndio nacho. Yes.
Unahisi Singeli itatuokoa pale ambapo tulikuwa tunatamani kufika, tunaweza kufika?
Yes, lazima. Ila tu wasanii wa Singeli. Sababu wasanii wa Singeli wanaofanya Singeli afu Bongo Flava wana pesa ya kushuti video ya milioni 10. Ila hawa kwenye Singeli anayeweza kushuti video ya milioni 10 ni Dulla Makabila. Hawa wengine video ya milioni 1 haipo hiyo. Kwa hiyo hawa wadau kwanza hakuna wasanii hawalipwi hela nzuri kama Singeli. Sababu mimi washaniambia wewe mtu anatiririka pale uwanjani jasho linatoka 100,000.
Na ile ni ya kucheza kabisa ile.
Yes. Mtu anaimba mpaka majani vumbi linaruka hivi afu 100,000. Tuwalipe vizuri.
Wasingeli wanatulinda sasa hivi.
Yes. Yes. Kwa hiyo ni swala kama unajifanya unamiliki wasanii wa Singeli, video wape wakina Skana kazi, wape akina Ivan Production, wape madirector kazi milioni 10, ngoma litoke, kwa sababu Singeli kwenye audio wako poa, kwenye video tu.
Kwenye video ndio ina
Sasa video 700,000 tapigwa.
hela si ya.
Sasa msanii anapiga show mpaka jasho linatoka mwili mzima, alafu laki huyo atashuti video ya milioni 10. Ni lazima tupendane, ni lazima tujue vitu. Na ndio maana nashangaa BASATA unamuita Oscar Oscar kuja kumfungia. Oscar Oscar usikiani na wewe BASATA. Yule yuko Wizara ya Habari.
Sasa ameimba muziki?
Ulimsajili?
Na kwa nini aimbe muziki kama hajasajiliwa?
Sasa hapo ndio swali la mwisho hili. Oscar Oscar hana kosa. Kaimba ile nyimbo. Wenye kosa ni BASATA. Ni hivi. BASATA, katibu mtendaji wa BASATA, unajua anateuliwa na nani? Na Mheshimiwa Rais. Kipindi cha Godfrey Mwingereza yule marehemu aliteuliwa na Magufuli. Huyu wa sasa hivi kateuliwa na nani? Na Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake nini? BASATA ni taasisi ya kiserikali. Mimi kwa mfano nikae pale BASATA, kitu cha kwanza ni kuitisha press conference waandishi wa habari kwamba natakiwa nijue studio zote zenye ubora, Estukizi, Mr. T-Touch, Swinari, kwamba hizi ukitaka usikike upitie hizi studio. Si unaelewa? Ndio hiyo Marekani hadi Ulaya.
Oh.
Na ndio maana Marekani hadi Ulaya unasikia kuna home studio. Unaelewa maana home studio? Yaani mimi naweza nikawa na studio hapa. Kwa hiyo nikawa najirekodi, ila nyimbo hapa haitoki mpaka niende kwenye studio kubwa. Ndio unasikia Def Jam, Unasikia Shedi, Bad Boy, unasikia CMB, unasikia Young Money, unasikia ni, umeelewa sasa? Kwa hiyo ni lazima uwe na utaratibu kwamba usajili studio zote zenye ubora kama taifa, kwa maana hapa naiongelea ni BASATA. Usajili studio zote zenye ubora. Kama mimi na ka studio kangu huko kasajiliwe, maproducer wawe wanaojulikana. Baada ya hapo unaenda kwenye video production. Hapa tunapitisha Anskana Production, Video Lab kwa Adamu Juma. Hapa ni nani? Director Kenny. Hapa nani? Ukishamaliza kule unakuja kwenye vyombo vya habari. Ni marufuku kupiga wimbo oote kwenye TV na radio kama hajapita kwenye huu msimu. Si umeelewa sasa?
Nakuelewa.
Sasa BASATA kiasi tunamfungia usiku. Niite mimi BASATA hata kesho. Nikidondoka Ilala ni kipigo, sababu tumeshachoka na tabia zenu.
Okay.
Angalia Bongo Movie. Ilifika hatua shirikisho la Bongo Movie wakasema huwezi kucheza Bongo Movie kama hujasoma TASUBA, chuo cha sanaa. Sababu ilikuwa tudemu, mara yuko kwenye Bongo Movie, mara sio hivi na hivi, hajulikani katokea wapi.
Hajulikani.
Wakaleta msimo TASUBA, chuo cha sanaa kiko Bagamoyo pale. Ndio Bongo Movie wakasema hapa tunachezewa. Ndio wakasema usishuti movie yoyote kama anayeshiriki kwenye movie hajasoma wapi? TASUBA Bagamoyo. Sasa kwa nini kwenye Bongo Flava ipo hiyo? Simple. Na ndio maana kwenye comment unaona watu kibao wanasema Dudu Baya anatakiwa kuwa BASATA. Ila sio maamuzi yangu, ni demand ya watu. Labda Mama Samia akisema kaa pale.
Kae BASATA. Utakuwa unafungia watu au itakuwaje? Utawapa elimu au itakuwaje?
No, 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 sifungi mtu, simuone mtu. Point ni moja tu, kwamba studio bora ni hizi hapa.
Unaorodhesha studio zako.
Yes. Yaani hizo sasa studio zinakuwa chini ya serikali kwa maana ya BASATA na Wizara ya Sanaa. Hizi hapa. Kwa hiyo msanii yoyote akitaka kurekodi aende kwenye hizi studio. Alafu hapo nahamia sasa kwenye nini? Video production. Kwamba hapa ni director Ken, Anskana, Ivan, nani hapo. Nikishatoka hapo chombo chochote cha habari unani, nikishatoka hapo ni marufuku, kwa sababu kibali cha tamasha lolote anatoa nani? Sio BASATA. Lakini msanii anaenda pale hana mkataba. Wewe unafanya kazi gani? Wewe usinichoshe mjezi.
Unaokoa ndugu zako na mwisho wa siku tutapata, tutakuwa pale BASATA. Unatoa mwongozo huu.
Yes.
Ni mwongozo mzuri ambao unatakiwa kufanyika.
Yes. Kwa sababu muziki ni biashara. Promoter wewe sasa hapo Max, wewe ni promoter. Umeandaa tamasha unamtaka Mario. Ni lazima kuwe na mkataba. Na kibali cha tamasha anatoa nani? BASATA. Kwa hiyo kuna pesa ya VAT ambayo ingia wapi? Serikalini. Kila mtu alipe kodi, promoter na msanii. Lakini unashangaa tu Oscar Oscar kaimba nyimbo. Sio nani unamuita unacheka cheka. Oscar Oscar husiki na Oscar Oscar yuko Wizara ya Habari, Sayansi na Teknolojia.
Ile nyimbo ya Oscar Oscar umeiona? Watu wanasema hajui kuimba.
Hebu niache leo.
Ngoja hebu tutupe comment zako hata kadhaa.
Sawa BASATA unafikia hatua eti ya kumwambia mtu eti nyimbo yako ipigwe saa 9 usiku.
Za 9 usiku.
Oscar Oscar. Yaani Oscar Oscar ndio apige nyimbo saa 9 usiku. Wewe una akili?
Ipigwe usiku wa manane watoto wakishalala.
Eti wakisema wewe nani Max, hebu niache.
Okay.
Huu ni ujumbe kwa BASATA. Fuatilia haya ninayoongea, sina lombana nyinyi, ila fanya haya uone kama kuna upuuzi.